Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyi lmustafa sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi shurafa, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ni wakati mwingine tena tunakutana katika kukumbushana na kupeana nasaha, na leo hii ndugu zangu katika imani nitashare pamoja na nyinyi maneno ya mwanazuoni Ibnul Qayyim. Lakini maneno gani haya? Kitu kikubwa katika mada yetu hii ya leo, kitu kikubwa katika nasaha zetu za leo ni kuchunga wakati, wakati ambao ni fursa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa katika uhai huu na maisha haya ya dunia. Tupigane tutakavyopigana, tukimbie tutakavyokimbia kutafuta maisha haya ya dunia, lakini tutambue ya kwamba yupo aliyotuumba mpaka leo hii tuna nguvu za kuzunguka na kupigania maisha yetu. Anastahiki na anatakiwa kuabudiwa kwa sababu ndio haki na ndio lengo kuu Allahu Subhanahu wa Ta'ala kutuleta katika maisha haya ya dunia ni tupate kumwabudu. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, unayenitazama na unayenisikiliza kwa wakati kama huu, jitahidi kuchunga wakati wako, jitahidi kuutumia wakati wako katika kuitengeneza akhira yako na pia katika kujiweka karibu na Mola wako aliyokuumba. Wakati ni kama upanga, usipoukata basi utakukata wewe. Ibnul Qayyim asema katika maneno haya, idha'atul waqti ashaddu min almauti, asema kuupoteza wakati katika mambo ambayo hayakupi faida wewe mbele ya Mola wako, katika mambo ambayo hayakutengenezei wewe akhira yako, katika mambo ambayo yanakuweka wewe mbali na Mola wako, anasema hili ni jambo kubwa kulikoni kufikwa na mauti. Bora ufikwe na umauti kulikoni kuupoteza wakati katika mambo ambayo yanakuweka mbali wewe na Mola wako. Kwa sababu gani? Anasema lianna idha'ata alwaqti taqta'uka anillahi waddari alakhirah. Anasema kwa sababu kuupoteza wakati ni kitu ambacho kinakukata wewe na kukuweka mbali wewe pamoja na Mola wako, lakini pia kinakuweka mbali wewe ukaepukana na nyumba ya akhera ambayo ni pepo yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema walmautu yaqtauka ani dunya wa ahliha, lakini mauti pia yanakukata wewe na kukuweka mbali wewe kuepukana na dunia na watu wake, watu ambao labda ndio walikuwa sababu ya wewe kuwa mbali na Mola wako, watu ambao labda walikuwa ndio sababu ya wewe kuwa mbali na pepo yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ikiwa ni watu waovu alafu na wewe ndio ulikuwa unaandamana nao, basi ni watu ambao watakuweka mbali na Mola wako, ni watu ambao watakufanya na wewe pia kuendelea kujikita katika kumuasi Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Ibnul Qayyim atufunza kwamba tujitahidi kuchunga wakati, kwa sababu kuupoteza wakati katika mambo yasiyokunufaisha mbele ya Mola wako ni bora kufa kulikoni kuupoteza wakati. Insha Allah, kwa uchache huu na kwa haya tuliyosikiliza yatufanye kuwa ni mawaidha tosha ya kutubadilisha sisi na kutumia nyakati zetu vizuri katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kujiweka karibu na yeye Allahu Subhanahu wa Ta'ala na kuitengeneza akhira yetu na kuitafuta nyumba ya akhira ambayo ni pepo yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.